Lakini kinachoshangaza sana, huyu mtu ambaye ametekwa ana contribute 3.5% ya GDP ya nchi hii. Ameajiri watu 23,000 directly, wacha indirectly, watu 23,000. Hamjamsikia waziri mkuu, hamjamsikia rais ametoa kauli yoyote juu ya mtu huyu. Sasa kama Mo ambaye ana contribute 3.5% ya GDP, ambaye ameajiri watu 23,000, anaweza akapotea hivi, ni nani nchi hii tena yuko salama isipokuwa viongozi tu wakuu wa nchi? Niulize swali tu. Ni nani anaweza akasema nchi hii yuko salama isipokuwa labda viongozi wakuu tu wa serikali? Sasa leo Mo ameondoka, na ni mtu mkubwa, ni mtu maarufu, ni mtu anamiliki timu ya mpira for more than 45% ambayo ina fans wengi nchi hii, ambao inaweza ikaleta hata chaos. Mtu huyu huoni commitment. Sababu hili jambo lina impact. Mmeona Reuters, mmeona CNN, mmeona Al Jazeera, mmeona kwenye magazeti nani, Express kule London, magazeti yote makubwa duniani yameongelea kidnapping ya young billionaire East Africa ambaye ni Mo Dewji. Impact yake kwenye uchumi ni kubwa mno. Kama serikali, kama nchi hii, biashara zetu zingekuwa ziko listed kwenye stock markets, mngeona kiasi gani shilingi ingekuwa inaporomoka na uchumi unaporomoka na purchasing power inaporomoka kwa ajili ya jambo hili tu la Mo kutekwa. Leo hizi habari leo zinaenda kwenye Billionaires Club, ambao hawa ndio wana influence investors, hawa ndio wanachukua sehemu kubwa ya capital ya fedha dunia nzima. Hawa wanaona Mo ametekwa. Hawa wanajua chief of opposition bado yuko amelazwa Ubelgiji kwa majeraha ya risasi. Hao wanajua kuna mwandishi wa habari aliuawa. Sasa leo badala ya kupiga ya wananchi kuruhusiwa kupiga kelele, ipatikane solution ya mambo haya, Waziri Kangi anatoka hadharani anazuia watu wasijadili kwenye mitandao na watu wasijadili hadharani. Waziri kuzuia watu kujadili habari ya mtu kupotea, waziri kuzuia watu kujadili habari ya mtu kutekwa, ni waziri kuzuia watu kulia kwenye msiba. Huu ni msiba wa nchi, na tunatarajia kwamba serikali ingekuwa so much serious kuanzia kwenye matamko. Sasa leo tunavyoongea, hizi habari ziko duniani kote kwamba kuna mtu amekuwa kidnapped. Lugola anasema kwani ni Tanzania peke yake? Tena anasema akaenda akasema akatoa mpaka idadi ya watu ambao wameshatekwa kuanzia 2016. Takwimu nyingine sisi tulikuwa hatuna. Mtu mmoja hata kama ni kichaa anaokota makopo, thamani yake ni kubwa sana regardless uwezo wake wa fedha.